Mpaka sasa ninavyozungumza, ule ubaridi wa mkono wa Mtume bado nauhisi katika maini yangu ndani huko. Anaipata ile raha ya kushikwa katika mwili wake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani mgonjwa huwa anapata faraja sana, na muombee dua ya faraja, sio unamshtua unamwambia da, ni malaria hii, wewe kesho kutwa tunakuzika. Hapana, unaweza ukazikwa wewe. Mgonjwa mpe faraja. Na ndio maana katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas Mtume anasema ma min abdin muslimin yazuru akha, Muislamu yeyote anapomzuru mgonjwa, yarudu mariban, anapomzuru mgonjwa, faqala, akamwombea dua hii 7 marat, mara saba, illa ufi, mgonjwa yule, ma lam yahdhuruhu ajaluhu, kama siku zake za kufa hazijafika, atanyanyuka, atapona. As'alullah alazim rabbal arshi alazim an yashfiyak. Muombe dua hii. Na hii ni zawadi kutoka katika mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muombea kila mgonjwa aliye hapa na aliye mbali na jamii al-amra. Mwenyezi Mungu nawaombea dua hii, as'alullah alazim rabbal arshi alazim an yashfiyaka. Muombee mara saba. Ukimwombea mara saba dua hii, ufi, yani atapona. Ma lam yahdhuruhu ajalu, kama muda wake bado upo. Naam, Mwenyezi Mungu awaponye maradhi wote, wagonjwa wetu wote tuliokuwa nao, ndugu zangu Waislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, wa huwa asdaqul qailin, idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, wa idha maridtu fahuwa yashfin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah.